Nitaenda kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha First Peter ama Petero wa kwanza 3:8 mpaka 15. Na neno la Mungu linasema hivi: mwisho nasema hivi, mnapaswa kuwa na moyo mmoja na fikra moja. Mnapaswa kupendana kindugu, kuwa wapole na wanyenyekevu nyinyi kwa nyinyi. Msiwalipe watu ovu kwa ovu au tusi kwa tusi, bali watakieni baraka, maana nyinyi mliitwa na Mungu mpate kupokea baraka. Kama yasemavyo maandiko matakatifu, anayetaka kufurahia maisha na kuona siku za fanaka, ajizuie asiseme mabaya, ahepe kusema uongo, ajiepushe na uovu, atende mema, atafute amani na kuizingatia. Maana Bwana huwatazama kwa wema waadilifu na kuzisikiliza sala zao, lakini huwapa kisogo watu watendao maovu. Ni nani atakayeweza kuwadhuru nyinyi kama mkizingatia kutenda mema? Lakini hata kama itawapasa kuteseka kwa sababu ya kutenda mema, basi mna heri. Msimwogope mtu yeyote, wala msikubali kutiwa katika wasiwasi, lakini mtukuzeni Kristo kama Bwana mioyoni mwenu. Muwe tayari kumjibu yeyote atakayewaulizeni juu ya matumaini yaliyo ndani yenu. Na sisi sote tutajibu kwa Exodus ama Kutoka mlango wa 19 mstari wa 8. Mambo yote aliyosema Mwenyezi Mungu tutayafanya. Mambo yote aliyosema Mwenyezi Mungu tutayafanya. Hebu turudie tena. Asante. Sasa ndio nimkabidhi mwalimu aingie kwa formation. Ningetaka kwanza kanisa mzima wajue mulisoma nini katika darasa hili, ama mmegraduate kwa sababu gani, mmesoma gani. Ndio karibisha wale wataenda kutuambia yale mulisoma. Karibu.
Waume hawa walisoma 21, walipitisha katika kiwango cha kwanza na walimaliza. Wakuwe waume timilifu katika uongozi wa nyumba yao, kanisa la AIC na jamii kwa ujumla. Wamejipanga kwa njia ya kipekee ili waweze kukariri mistari ambayo inahusika na somo ambalo walisoma kitabu ama kiwango cha kwanza, na wataanzia kwa salamu wakiongozwa na mzee kijana Hosea mpaka filosofia. Tutakuwa na sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza ni hiyo, sehemu ya kwanza inahusika na ile lessons ama masomo ambayo walipitia, na kuna wazee wawili ambao wataikariri ama kwa muhtasari tu yale ambayo yalipitia. Hilo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni mambo ya salamu mpaka filosofia ambayo mzee kijana Hosea ata kariri na kuongoza. Na sehemu ya tatu itakuwa ni wimbo wa kikundi ambacho mzee wa nguvu Mbusi Mkisia ndio ataongoza.
Somo letu wa kwanza ni kuhusu Mungu. Ya pili ni kuhusu Yesu Kristo. Ya tatu ni kuhusu Roho Mtakatifu. Ya nne ni kuhusu neno takatifu. Ya tano ni kuhusu malaika wa kwanza. Ya sita ni kuhusu malaika wa pili. Ubarikiwe.
Huyu ni mzee aliona waploti wazungu na anapenda neno la Mungu. Wa pili ni mzee Samson kuanzia 7 mpaka 13.
So kanisa tuliendelea kwa masomo na saba inaanza na binadamu, mwanadamu. Na tulikuwa tunajifunza kuhusu binadamu ambaye maisha yake vile ilivyo. Ya pili tukajifunza kuhusu dhambi. Binadamu hufanya dhambi, so tukajifunza kuhusu dhambi. Baada hiyo tukajifunza kuhusu kuasi. Kuna wale ambao wanakataa Mungu, so kuna kuasi, tukajifunza kuhusu hiyo. Pia tukajifunza kuhusu wokovu. Baada ya kujifunza kuhusu wokovu, tukajifunza pia kuhusu kanisa. Baada ya kanisa tukajifunza kuhusu maombi, na mwisho tukamalizia mambo ya mwisho. Asanteni, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisani. Naamini mumesikiliza yale wazee wamesema, na pia nyinyi wazee mmekaa hapo, mjue sio hiyo tu. Hao wazee wamejifunza mambo mengi. Kama ile ya kwanza, wamejua huyu Mungu ambaye tunamwabudu ni nani na anakaa aje na kwa nini tunastahili kumwabudu. Ya pili mmesikia ni Yesu Kristo. Ukiendelea kwenda hapo unapata lesson 5 ambayo ni mzuri sana, ambayo lesson 5 na 6 ambayo inaongelea kuhusu malaika. Unajua kuna malaika ya shetani na kuna malaika ya Mungu. Kumbuka wakati umetumiwa pesa ya wrong number ikuje kwa simu yako, hapo kuna malaika wa shetani na kuna wa Mungu. Kuna yule malaika atakwambia rudisha pesa ya wenyewe, alafu kuna malaika ingine anakuambia lipa school fees kwanza, hiyo mtasort baadaye. Hao wazee ndio wamejifunza maneno mengi kuhusu hayo. Ukikuja kwa maombi, hao wazee pia wamejifunza mambo mengi kuhusu maombi. Maombi sio kuomba tu ya chakula na ya kulala. Maombi wamejifunza kuwa maombi wanaomba mara 5 kwa siku. Ya kwanza ni asubuhi, ya pili ni saa 6, ya tatu ni saa 9, ya 4 ni usiku, alafu ya 5 namwamisha mama, hebu amka tuombe midnight saa 6 usiku. Naambia mama tusilale, hebu tuombe kwanza. Very good. Pia mimi kama superintendent nikawaambia ongezeni nyingine ya saa 9, kwa sababu shetani anafanya mambo yake saa 9 ili anajaribu kuharibu siku yako yote. So anaambia pia wazee, amkeni, fanya nini? Omba, kemea yale mapepo ambayo shetani iko. Hao wazee wamejifunza mambo mengi sana sana sana, na pia wamejifunza kuishi maisha ya kuteua, yani maisha ya ukamilifu, sio kukaa tu na makelele hapa na pale, kukaa na fitina, kukaa na siasa. Wamejifunza kukaa upya. Ukiangalia hii uniform ni uniform ambayo ni mpya, pia moyo wake pia ni mpya, iko hivyo, si ni kweli? Sasa mwenye uko pale haujakuwa mpya, haujavaa kama wale. So ingia kwa darasa pia ili ufanye nini? Ili usome. Tunaingia formation.
Sehemu ya pili ni kukariri msimamo wa Wakristo waume. Hiyo itaongozwa na mzee Hosea kuanzia salamu.
Asante sana. Zaidi ya mafundisho ya darasa, tuliweza tena kujifunza misimamo kama waume wa Kristo, tukianzia salamu, kusudi, neno kuu, kusudi, azimio na filosofia. Na hivi sasa tutaenda kukariri haya ambayo nimeyataja. Karibuni. Salamu.
Mstari wa 4. Azimio,
Naazimia mbele ya Mungu na kanisa ya kwamba nitahudumu kanisani kwa upendo na kujitolea.
Filosofia,
Katika ushirika wa Umoja wa Kristo, nitamtukuza Mungu kwa kila kitu.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31.
Asante, asante, asante. Sasa Bwana Yesu asifiwe tena kanisani. Tumelala kidogo. Bwana Yesu asifiwe kanisani. Ilo sino Jeisai. Ikakasa wale wakasate no komie. No mene. Sasa wataenda kurudia maneno haya nyuma yangu. Mimi mwanafunzi wa kikundi cha ushirika wa Ume wa Kristo ninaahidi mbele ya Mungu na kanisa lake kuwa mwaminifu ili kutekeleza majukumu yangu kama mwanafunzi wa neno lake Mungu. Ninaahidi kutenda, kufuata kanuni na sheria zinazoongoza kikundi na kanisa langu. Nitaajibika kumtumikia Mungu na kuonyesha ushuhuda, tabia na mwenendo unaoambatana na imani yangu katika Kristo. Nitajitahidi pia kuwa mfano mwema katika jamii yangu, kanisa langu na nchi yangu, na Roho wa Mungu anisaidie. Na kanisa tunapiga makofi. Asante. Sasa kama vile nilitumwa ama nasimamia hii graduation, kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kanisa la AIC African Inland Church na kibali ambacho Mwenyezi Mungu amenipa kama kiongozi wa idara ya elimu ya Kikristo, ninawafuzu na kuagiza kikundi hiki cha Christian Men Fellowship darasa la kwanza ili waende kumtumikia Mungu na kutunza ahadi ambazo wameahidi mbele ya Mungu na mbele yenu, ili kutekeleza katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na kanisa lote wasema amen. Very good. Mbarikiwe sana. Sasa chenye naambia tu wazee ni kwamba yale umejifunza uende ukaitekeleza. Biblia inatuambia kwa Mathayo, inasema sio wote waniitao Bwana Bwana, lakini ni wale wanafanya mapenzi yake. Sio tu kusikiliza yale umeambiwa, lakini kuitekeleza. Ufanye yale umefundishwa. Hatutaki kama kanisa kusikia malumbano kwenu, kusikia mnapigana, kusikia yale yote maovu, yale mabaya kwenu. Tunataka tu kusikiliza mzee mzuri, mzee ambaye amehitimu kwa darasa na amesoma vilivyo. Tuseme sote amen. Amen. Thank you. Sasa before mkae, Ninaenda kwa sababu sisi wazee hatuna mambo mengi, ninaenda sasa. Naomba wazee wajiandae pale, ndio mtakuja hapa mbele, nitawaelekeza. Wacha waimbe wimbo wa kikundi kwanza.
Wanaharusi, karibu.
Asante, asante, asante. Sasa hawa wamegraduate na sasa they are moving to the next class. So hiyo darasa ingine imekuwa empty. Sasa naenda kukaribisha wazee ambao hawana uniform kama hii blue kukuja hapa mbele ili mchungaji apate kuwaombea mkienda kwa darasa. Karibuni wazee ambao hamuna blue, wenye hamuna blue, hii darasa hawa wamegraduate. Na kama mama uko hapo na unaona mzee wako asimami, enda ushike hii. Enda uambie mzee hapa. Mkaa hapa. Kama unaona mzee ako hapo, si wa hii kanisa peke yake, nimesikia hii ni makanisa 6. So kama ulikuja hapa, hata kama ni kanisa ingine among the 6, kujeni hapa. Wazee, kila mzee mwenye uko na umeacha bibi nyumbani, mwenye umeoa, unasikia sauti yangu, kuja hapa mbele. Na kama unanisikia Muulize wewe ni kijana, muulize kwani wewe utaoa? Kama ako nje muulize wewe kwani yule kuja kwa nyumba ni girlfriend? Mwambie akuje hapa mbele. Thank you. Sitaki nione mzee wako hapo. Wazee wote hapa. Ntashumu wazee watakaa hapo ni vijana, si wazee. So nataka wazee wakuja hapa mbele ndio waombewe wakienda kuanza darasa. Bado naona mzee mmoja amekaa huko na ananiangalia vizuri. Wazee. Ama wengine bado nafikiria, unajua wazee hawafikiriagi haraka maneno. So labda ni wa ile mwaka ile ingine wakati Yesu amerudi. Asante. Sasa chairman kuja hapa mbele upate kuombea the new class. Na secretary ya hao wazee, baada ya maneno haya uchukue majina yao. Tafadhali msikuje bure. Baada ya maneno haya yote upite kwa mwalimu. Mwalimu kumake sure majina ya kila mzee na namba yake ya simu. Jina na namba ya simu. Ile nini? Sasa nakaribisha chairman wa CD akuja waombea wazee. Hii new class, the new class. Ili tutamatishe. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba hawa hawakushurutishwa, walikuja kwa upendo. Amen. So mnahitaji maombi ya kuingia darasa. Haleluya. Inueni mikono yenu juu. Nimeona mtu wa sosio namba. Congratulations. But thank you. Wote wamekubali. Na tuombe. Mfalme wetu wa amani, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Jehova, tuacha mbele zako wakati huu, tunakushukuru. Asante kwa wale ambao walifuzu, ambaye ni waume wa ushirika, ambaye Jehova siku ya leo tumeona kazi yao njema. Na vile vile Mungu wetu, kuna wale wamejitokeza, uliwaita hawa kupitia Roho Mtakatifu, wako tayari kuingia darasa la kwanza. Mungu wetu, tunajua ya kwamba darasa hilo sasa tumefurahi kwa sababu haitakuwa na pengo. Tutajua kwamba kanisa hilo wataanza kuingia kuanzia wiki ujao. Mungu, tuwabariki hawa, bariki wake zao wanapoanza darasa hii, na wabariki nyumba zao katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante kanisa. Nikirudi kwetu nipeleke nini? Asante na tumemaliza. Barikiwe sana wazee, asanteni.